Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Labda niseme jambo moja. Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wana Iringa kwa kadhia hii ambayo inawakuta na dharau kubwa ambayo inawakuta wakazi wa Iringa kuona aliyekuwa meya ameondolewa, lakini kuna naibu meya anapeperusha bendera. Yaani hii ni ishara kwamba hao wenye mamlaka wamewatambua watu wa Iringa kwamba hawana uwezo wa kutambua, lakini niwahakikishieni naibu meya kupeperusha bendera ni makosa kwa sababu yeye sio meya na hajachaguliwa na mtu yoyote na hamna kanuni inamruhusu apeperushe bendera, lakini bendera anaipeperusha kwa mamlaka, kwa oda inayotolewa na viongozi wa juu. Kwa hiyo niwape pole tu wakazi wa manispaa ya Iringa mjini kwa kuchezewa halmashauri yao, kwa sababu ile sasa ni kudhihaki wananchi wa Iringa mjini. Meya anapatikana kwa mujibu wa kuchaguliwa na sio kuteuliwa. Kwa hiyo sisi Iringa tuna meya na ndio maana hatuhitaji kuiona bendera ikipeperushwa, ila pale tutakapofanya uchaguzi, atakayeshinda yoyote ndio ana mamlaka ya kupeperusha bendera.
Lakini meya aliyekuwepo si aliondolewa madarakani?
Sina shaka na hilo, aliondolewa madarakani
na akiondolewa madarakani kwamba nani ambaye anashika nafasi ya meya?
Hashiki nafasi ya meya. Watu wanachanganya umea na majukumu. Yule ni naibu meya, naibu meya anakaimu nafasi ya meya. Sawa? Naibu meya anakaimu majukumu alikuwa anafanya meya, atayafanya naibu meya. Majukumu sio kupeperusha bendera. Bendera ni mpaka uchaguliwe kwa kanuni za halmashauri ndipo uapishwe. Umea ni process. Umea sio unalala unaota unakuwa meya. Umea ni hatua. Vyama vipewe barua ya wachague meya, walete kwenye halmashauri, halmashauri iandae baraza kwa ajili ya kupiga kura. Baada ya kupiga kura unaapishwa, ndio unakuwa meya wa halmashauri. Kwanza sisi kama chama tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa sababu bahati nzuri tunajua kanuni vizuri. Kwa sababu ametuonyesha upumbavu. Sasa mpumbavu akikuonyesha upumbavu wake, mwenye hekima unatumia busara. Tutawaonyesha wa umma kwamba hatukubaliani na hiki kitu kinachoendelea, kwa sababu kuna vikao vitaitishwa. Punde kipindi kitakapoitishwa vikao, ndipo mtakapoona reaction ambayo madiwani wa Chadema watalichukua. Kama mkurugenzi atakuwa hajui kanuni, tutalazimika kumfundisha kanuni ili aweze kuzijua, na kama kuna huyo kiongozi wa juu ambaye ametoa oda kwamba apeperushe bendera, tutamfundisha azijue kanuni, kwa sababu kanuni ndio misingi ya halmashauri yetu.
Kaimu meya wa manispaa ya Iringa Bwana Joseph Ryata, kwamba kuna malalamiko ya wadau kwamba umekuwa ukitumia bendera ya meya wakati wewe si meya, labda hili ikoje?
Kwanza niseme hata hivyo, ndugu yangu Francis Godwin, kuna watu wanasema kaimu meya. Kwenye hii nafasi hamna kitu cha kukaimu. Hakuna. Ndio maana ukiangalia kwenye kanuni zetu za manispaa tumeweka kitu inaitwa mstahiki meya na naibu meya. Kwa mstahiki meya, hawa wote ni mamea. Kwa mimi unaponiita niite meya. Kwa mstahiki meya hayupo, lakini naibu meya yupo. Kwa sisi wote kwa mujibu wa kanuni ni mamea. Tofauti ni zile hierarchy sasa, mwingine yuko ngazi ya juu. Ni kama vile unavyosema kabisa yani. Kuna kitu watu wanaita political mufilisi. Unajua ukifilisika kisiasa unaweza ukatafuta jambo ambalo halina mantiki katika kipindi kama hiki. Kwa nini? Kwa sababu kupeperusha bendera ni masuala ya kijiografia. Kijiografia kabisa. Diwani kwa mujibu wa kanuni, diwani kwenye kata yake, diwani anapeperusha bendera kama hii. Diwani kwenye kata yake. Kwa hiyo Kila diwani kama anafanya shughuli zake kwenye kata, ana gari yake, anaruhusiwa kuweka bendera hii kwenye kata yake. Lakini jiografia yangu mimi ni kata 18. Kwa mimi naruhusiwa kupeperusha bendera hii kwenye kata 18. Kwa hiyo sasa wewe mtu ukiwa na mapenzi na mtu wako, unataka ulete jambo ambalo sio la kikanuni, ulilete kwenye kanuni kwamba kwa nini mimi napeperusha bendera? Kwa nini mimi nina mitaa mingapi? Nina kata ngapi ndani ya manispaa ya Iringa? Sasa hivi mimi kama meya wa manispaa nina kata 18 na mitaa 192. Kwa hiyo jiografia yangu ya kupeperusha bendera ni kwenye mitaa hiyo, ni kwenye kata hizo. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo, na ikumbuke bendera ni moja. Kwa hiyo ukiangalia bendera ambayo wanapeperusha mawaziri, manaibu waziri, wanapeperusha bendera ya nini? Ya taifa. Ndio maana wakija kwenye mazingira kwenye nchi nzima wanapeperusha bendera hiyo. Sasa hizo ni jiografia. Lakini lingine, sisi hapa hatuna meya, hatuna mstahiki meya, ila tuna meya ambaye ni naibu meya. Kwa mimi ni meya. Ndio maana hapa na saini mkataba. Juzi nimesaini mkataba wa garden, lakini leo nilikuwa na saini mikataba ya vibanda vya soko la kisasa la Mlandege ambavyo kukamilika, lakini kesho kutwa nitapitia kusaini mikataba ya soko la Mlandege. Kwa mkataba wowote ambao unasainiwa hapa, mimi nasaini kama meya wa manispaa ya Iringa. Sasa mtu akisema kwamba mimi siwezi kupeperusha bendera, actually huyo anatakiwa aende akasome. Vitu vingine ni watu shule. Shule ni tatizo. Unaweza kukuta mtu ambaye anazungumza hilo jambo, uelewa wake na elimu yake ya kuelimisha masuala haya ya kiserikali ni mdogo. Mimi niseme niko wazi, mimi ni mwalimu by professional. Aje hapa darasa lipo, afungue ofisi kwa meya hapa, nitamfungulia darasa, nitamuelimisha maana ya itifaki na jinsi gani ya kuzifanya itifaki na jiografia za itifaki zikoje na wapi ambapo mimi natakiwa nifanye shughuli kama hizo. Kitu ambacho kingine ni kwamba wakati mwingine unapoenda kwenye mkoa mwingine, labda nikienda Mbeya. Sasa Mbeya siwezi kupeperusha bendera sababu Mbeya sio mamlaka yangu. Kule kuna meya wa kwao, au ukienda labda Dodoma kuna meya ambaye yuko wapi? Yuko Dodoma. Lakini kwenye jiografia yangu, kwenye mamlaka yangu mimi kama meya wa manispaa ni lazima nipeperushe bendera kwenye shughuli za kimea. Lakini kama nina shughuli zingine mathalan za kawaida tu, mambo yangu ambayo naona naenda shambani huko nafanya shughuli zangu, kwanza nakuwa na gari nyingine. Kwa sina haja ya kung'oa bendera hii niipatie kwenye gari nyingine eti kule nataka kuonekane meya. Hapana. Kwa mimi shughuli zangu zote ambazo nazifanya kama meya lazima nipeperushe bendera.
Tukamanya mosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa